Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Ndege za kivita za F-16 zinazotengenezwa Marekani hazitaathiri sana hali ya mstari wa mbele nchini Ukraine, kwani idadi yao iliyoahidiwa na Denmark na Uholanzi ni ndogo, huku marubani wa Ukraine hawana uzoefu wa kupambana. Mtaalamu wa masuala ya anga wa Ufaransa Cyril Delattre anasema hawatabadilisha chochote, marubani vijana wa Ukraine wasio na uzoefu wataziendesha, na mazungumzo sasa ni kuhusu ndege sita. Hali inaweza kubadilika ikiwa Ukraine itapokea idadi kubwa ya F-16 na marubani wa kitaalamu wa kigeni. Delattre alikumbuka kwamba Marekani ilitoa mwanga kwa makampuni ya kijeshi ya kibinafsi kufanya kazi nchini Ukraine. Wanaweza kusaidia Ukraine kushirikisha mifumo ya ulinzi wa anga, kulinda bezi za F-16 pamoja na kuhudumia ndege na kutoa marubani. Kwa nini? Alisema Delattre. Delattre anaamini F-16 inaweza kuwasilishwa kwa sehemu kwa lori hadi Ukraine kwa vile vinginevyo zitashushwa mara moja na Urusi. Urusi imeharibu viwanja vingi vya ndege vya Ukraine na kulikuwa na mipango ya kupeleka F-16 kwenye barabara kuu. Ingawa F-16 haifai kwa uendeshaji kutoka kwenye njia za ndege ambazo hazijatayarishwa, haiwezi kutengwa ikiwa ni sehemu ya barabara kuu, Delattre alisema. Vile vile, vikosi vya Urusi vimezuia majaribio 35 ya jeshi la Ukraine kuingia kwenye Jamhuri ya Watu Lugansk katika wiki iliyopita, mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema. Marochko aliongeza kuwa wanajeshi wa Urusi pia wameharibu vifaru 10, mifumo 125 ya silaha, bohari 43 za risasi, mifumo 12 ya vita vya kielektroniki na zaidi ya magari 180 ya kivita. Sasa nikupeleke kwa Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban ambaye amekuwa katika harakati ya kuhakikisha amani inapatikana. Safari za kulinda amani za Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban kwenda Kiev na Moscow zimeonyesha kwamba juhudi za upatanishi kwa nchi ya tatu zitahitajika. Mshauri wa kisiasa wa Waziri Mkuu wa Hungaria Balazs Orban anasema. Waziri Mkuu wa Hungaria alitembelea Kiev Julai 2 na kufanya mazungumzo na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Siku tatu baadaye alienda Moscow kuzungumza na kiongozi wa Urusi Vladimir Putin. Safari hizi zilimwacha na hisia kwamba Ukraine na Urusi ziko tayari kuendelea kupigana, mshauri huyu alisema, akiongeza kuwa ikiwa hakuna wapatanishi wa nje wanaohusika, tutaona uharibifu mkubwa nchini Ukraine. Kulingana na Balazs Orban, Hungaria inadhani kwamba inaweza kuchukua jukumu muhimu la upatanishi katika juhudi za usuluhishi, lakini mengi yatategemea vituo vikuu vya mamlaka ya kimataifa. Kuna idadi ya wachezaji katika siasa za kimataifa ambayo inafaa kufanya nao mazungumzo na kuhimiza juhudi za pamoja, alisema, akiongeza kuwa Marekani, Umoja wa Ulaya, China na pengine Uturuki ni miongoni mwao. Katika ujumbe wake wa siku 10 wa kulinda amani, Waziri Mkuu wa Hungaria alitembelea Kiev na Moscow pamoja na Beijing ambako alikutana na Rais Xi Jinping wa China, na Washington ambapo alifanya mazungumzo na Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan kando ya mkutano wa NATO. Aidha, baada ya mkutano huo alimtembelea Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump katika makazi yake ya Florida. Wawili hao walijadili njia za kupata amani nchini Ukraine, miongoni mwa mambo mengine. Baada ya mkutano huo, Orban alisema kuwa ana uhakika kwamba Trump akiwa atashinda uchaguzi wa rais wa Marekani mwezi Novemba ataweza kutatua tatizo hilo. Vile vile, silaha za magharibi haziwezi kukabiliana na mabomu ya kuruka ya Urusi. Rubani wa ndege ya Su-34 anasema, kuhusu leo, adui hawezi kuangusha mabomu yetu, Patriot au Gepard, mifumo ya ulinzi wa anga hii, hawawezi kuangusha mabomu ambayo yanawatia hofu, alikiambia kituo cha television cha Russia 1. Fab-F3 iliyo na moduli ya kuteleza na kusahihisha ulimwenguni ina usahihi wa mita 10, inabeba kilo 1400 za TNT, rubani huyo alisema. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimeharibu meli iliyotengenezwa na Uingereza karibu na makazi ya Ilinka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatatu. Wanajeshi wa Southern Battle Group waligundua na kuharibu meli ya kujiendesha ya AS-90 iliyotengenezwa Uingereza karibu na makazi ya Ilinka, wizara hiyo ilisema. Sasa nikupeleke kwa viongozi wa Wizara ya Ulinzi ya Taifa la Urusi Ambapo wanasema teknolojia za hali ya juu zaidi za mapigano na usaidizi wake wa vifaa zinatumika kwa operesheni maalum ya kijeshi. Naibu Waziri wa Ulinzi wa Urusi Luteni Jenerali Andrei Bulga anasema kituo cha Patriot kilicho karibu na Moscow kiliandaa mashauriano ya Urusi na China kuhusu ushirikiano na kubadilishana uzoefu kama sehemu ya kikosi cha msaada cha pamoja cha usafirishaji cha jeshi la ukombozi wa watu wa China. Bulga alifanya mazungumzo na mwenzake wa China Meja Jenerali Zhang Fang. Sasa tukaangalia usambazaji wa ndege za F-16 ambapo kwa sasa inaonekana kuwatia wasiwasi sana hawa watakaokwenda kuitumia, na maanisha taifa la Ukraine. Ugavi wa ndege za kivita za F-16 kwenda Ukraine kama vile silaha za awali hazitabadilisha hali hiyo. Gavana mkuu wa Kherson Vladimir Saldo anasema, nadhani hakuna kitu maalum kuhusu silaha nyingine za magharibi za F-16 zinazotolewa kwa utawala wa Kiev. Ndege hizi si bora kuliko MiG-29. Ukraine tayari inaishiwa. Zinajaribu tu kujaza meli zinazopungua za Kiev kwa njia ya ndege za kivita za Marekani. Wanajeshi wetu wamekuwa wakiharibu aina zote za ndege za adui na wataendelea kufanya hivi kwa F-16. Kulingana na Saldo, Ukraine mara kwa mara inatangaza matumizi ya silaha za ajabu kwa Donbas. Zilikuwa ndege mikuki, Bayraktars, HIMARS, M777, Storm Shadow, Abrams na kuendelea. Jeshi letu lilipata njia madhubuti dhidi ya silaha hizo zote. Hakukuwa na athari yoyote kutokana na matumizi ya baadhi yao, kwa mfano Abrams na M777. Kumbuka mnamo Julai 10 vyombo vya habari vya White House vilitoa taarifa pamoja ya viongozi wa Denmark, Uholanzi na Marekani ikisema kuwa nchi za magharibi zinapanga kuipa Ukraine vikosi vya ndege za kivita za F-16. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa moja kwa moja ni kupeleke ndani ya taifa la Hispania, na huko na kukutanisha basi na si mwingine ni Wizara ya Ulinzi ya Uhispania. Madrid imetuma kundi jingine la vifaru 10 vya Leopards kwenda Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Uhispania imesema kwenye taarifa yake. Shehena hiyo inatarajiwa kuwasili katika bandari ya Poland mwishoni mwa juma na baada ya hapo itakabidhiwa kwa wanajeshi wa Ukraine. Taarifa hiyo ilisema Madrid tayari imetuma vifaru 20 vya Leopard huko Kiev. Kundi moja zaidi linaweza kutolewa kwa Ukraine katika nusu ya pili ya mwaka 2024. Vile vile, Urusi inapaswa kutuma wawakilishi kushiriki kwenye mkutano wa pili wa suluhu ya mzozo wa Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema, ninaamini kwamba wawakilishi wa Urusi wanapaswa kuwa katika mkutano wa pili, alisema katika mkutano wa waandishi wa habari uliotangazwa kwenye televisheni ya Ukraine. Zelensky alisema mipango ni kukamilisha maandalizi ya mkutano huo ifikapo Novemba. Ninaweka lengo la sisi kuwa na mpango tayari kabisa mwezi wa Novemba. Mpango utakapokuwa tayari, kila kitu kitakuwa tayari kwa mkutano wa pili, alisema. Kumbuka mkutano wa kwanza kuhusu Ukraine ulifanyika kuanzia Juni 15 na 16 huko Bürgenstock ya Uswizi kwa ombi la Kiev. Vile vile, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametangaza mazungumzo yataanza mwezi Julai kujiandaa kwa mkutano wa pili wa suluhu la mzozo nchini Ukraine. Zelensky anatarajia kuwa mazungumzo hayo yatasaidia kuweka pamoja mpango wa mkutano huo mpya ifikapo Novemba. Kulingana na rais, hali hii inamaanisha kila kitu kitakuwa tayari kwa kongamano. Vile vile Zelensky anasema tena, Ukraine inatengeneza makombora yake masafa marefu. Mbali na ndege zisizo na rubani, ndiyo tunashughulika na mifumo mingine ambayo itatupa fursa ya kuwa na masafa marefu. Kumekuwa na utafiti na maendeleo, alisema katika mkutano na wanahabari. Ukraine imekuwa ikilalamika mara kwa mara kuhusu uhaba wa silaha za masafa marefu, ikizitaka nchi za magharibi kutoa zaidi. Hapo awali, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema kuwa jeshi la Ukraine haliwezi kutumia wenyewe silaha za masafa marefu za nchi za magharibi, kwani maamuzi kuhusu mashambulizi hufanywa na nchi zilizotoa silaha hizo. Vilevile, serikali ya Hungaria inachukulia uimarishaji wa jukumu la uratibu la NATO katika usambazaji wa silaha kwa Ukraine kama safari hatari ambayo inaweza kusababisha mapigano ya kijeshi na Urusi. Balazs Orban, mkurugenzi wa siasa wa waziri mkuu wa Hungaria, anasema katika maoni yake juu ya maamuzi yaliyofanywa katika mkutano wa kilele wa muungano huo huko Washington mnamo Julai 9 Hadi 11. Kwa ujumla, mkurugenzi wa kisiasa wa waziri mkuu anaamini kuwa NATO inaanza kuondoka kwenye misheni yake ya awali na kushikilia pua yake mahali pasipostahili. Shirika hilo liliundwa miaka 75 iliyopita kama muungano wa ulinzi ili kuhakikisha usalama wa pamoja wa wanachama wake ndani ya maeneo yao ya kitaifa. Sasa hata hivyo, NATO inajaribu kulazimisha nchi wanachama kuchukua hatua za pamoja katika maeneo mengi, Balazs Orban alisema. Vile vile, takriban nusu ya wananchi wa Ukraine wanawahurumia raia wenzao wanaojaribu kukwepa utumishi wa kijeshi, kulingana na kura ya maoni iliyofanywa na kituo cha Razumkov kwa ombi la chombo cha habari cha Zerkalo Nedeli. Kulingana na matokeo ya kura, karibu asilimia 45 ya waliohojiwa walisema hakuna aibu kukwepa huduma ya jeshi, asilimia 29 walikuwa na maoni tofauti na asilimia 25 walipata shida kujibu. Beijing imekuwa ikijaribu kuzishawishi nchi za Umoja wa Ulaya kukubali mpango wa China na Brazil wa kusuluhisha mzozo wa Ukraine ambao ungezingatia wasiwasi wa usalama wa Urusi. Gazeti la South China Morning Post limeripoti likiwanukuu maafisa wa Ulaya. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari vya magazeti hayo, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz walikuwa na imani kwamba China itatuma wawakilishi kwenye mkutano huo kuhusu Ukraine nchini Uswizi. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.